Maadui. Alivyoona sana Hanna Benta anapatia airtime na kuwazungumsha vizuri, ule jamaa roho inamuuma. Kumwambia Hanna Benta anashindwa. So ndo ameamua kuja kumpasulia mbarika mbele za watu, kumwambia kwamba leo sikutaki, sijui na nini. Akaanza kumwambia wewe sikutaki, akaanza kumwaibisha. Guess what? Salim, popote ulipo, nachokuambia ni hivi, umekaa chini mpaka umwita huyu mwanamke ni malaya. My friend, malaya unakosea wanawake. Unamhitaji mwanamke ni malaya wakati ulikaa chini ukaweza kumnunulia friji? Unamhitaji ni malaya wakati ulikuwa na uwezo wa kumnunulia mafuta kwenye gari? Unamhitaji ni malaya wakati ulimnunulia kitanda? Kama kweli hana maana na unamwona ni malaya, wa nini? Ulitaka wa nini? Unamwaibisha ili iweje? Na kuuliza tu, kama kweli ni malaya, ulimtaka wa nini? Ulikubali malaya ingie kwenye maisha yako ili iweje? Reason kubwa ni ipi? Mwanamke ambaye mimi kwa mfano mimi babalao hapo, mwanamke ambaye hajanikosea siwezi kukanyaga na kanyaga yule ambaye amenikosea. Sasa basi, mapenzi ni mapenzi. Ingekuwa amekuzalia mtoto kwa mfano, kuna kipindi kile mimba iliingia ikatoka, si ulikuwa umempatia mimba kile kipindi kile mimba ikatoka. Je, angekuwa amekuzalia huyu mtoto ingekuwaje? Ungemwambia mke wako ni malaya? Vitu vingine tumieni akili, kwa sababu hata kama umemwambia hivi huyu Hanna Benta leo, imagine hata kesho utamwambia huyo mwanamke uliokuwa naye sasa hivi, huyu mwingine, huyu mpya huyu, utamwambia hivyo hivyo, utakuja kumchafua jina na utamwambia nawe ni malaya. Sasa utaishi na nani? Utaishi na nani? Pesa ni ya kwako, sawa, hatujakataa. Sasa una udeti mwanamke ambaye yuko TikTok, ana magifta mbalimbali, watu tofauti tofauti. Sasa asipo engage nao watu, kuengage nao, kuongea nao taratibu, wewe utakuja kumaliza hizo live goal na vitu vingine. Utaweza? We kuweza? Nakuuliza wewe utaweza? TikTok ni mboka, na mboka lazima uongee na watu wako vizuri. Ulitaka afanyeje sasa? Kama una matatizo na hao wanaume ambao yeye anawatolerate hapo hapo kwake, ungemwambia kama mpenzi wako, mi sitaki huyu na huyu simtaki. Mboka lazima iive. Umekaa chini, aliopigwa ngumi ya meno, meno zikararuka. Aliambia wasichana wa Saudia eti wanapigwa ngumi za migongo, wafe wazimie wale cooks. Huyo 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 aliopigwa juzi mavi akaruka, akanya kwa hospitali na club. Mwisho wa siku akapigwa uzi, akashonwa mdomo na meno za plastiki zikadondokea kwenye chupa ya pombe ya watu. Leo ndo namuita hapa eti akuadvise mtu kama wewe, mtu mzima, mtu kama wewe ambaye ni pilot unaitwa yani eti akuadvise mtu kama na mbona mapilot hii TikTok ni mafyetu, asilimia mapilot sielewi, si kuna ule mwingine yule au niko zangu mimi. Ya. Yo, woto woto, niingize kwenye mood, niingize kwenye mood, nipigie hiyo nyimbo ya Mario. Woto woto, niingize kwenye mood, mimi siyawezi haya mambo. Mapilot au ni maneno yangu mimi. Unajua mapilot wote hawako sawa hii TikTok, wanakosea heshima watu. Guys, mwanamke ambaye mimi kwa mfano niwe na mwanamke hapa hapa nilipokaa hapa, anifunulie uchi wake, tumalizane, tuachane, na alikuwa mke wangu, napata wapi nguvu za kumwambia ni malaya? Kama yeye ni malaya, basi mimi ndo malaya sugu, kwa sababu mwanaume always mwanaume ndo malaya zaidi, kwa sababu mlifanya umalaya kwa pamoja. Milaya for milayas. Mapilot wako hii TikTok mimi wananishangaza, wallahi bilahi, wananishangaza hasa. Ifike hatua na hao wanawake pia wawe na thamani yao. Hana.
Benta, endelea kushine, lakini punguza na we kiherehere, punguza kiherehere cha marafiki. Hey babe, hey babe, hey babe, angalia mambo yanatokea haya, mpaka unaenda kusingiziwa kwamba, sikiliza nikupe sasa siri moja mlikuwa hujui, imenifikia hapa, nakupa paruanja. Hanna Benta, inasemekana kwamba wewe bado unakulana na Baba T. Sio maneno yangu, nimepewa chai hapa, na maneno hayo yalitoka kwa rafiki yako kwenda kwa huyo jamaa yako ambao ni Salimu.
Ah, okay.
Wakasema bado mnaonjana kama, yani mnaonjana kama kahawa, chai, biskuti asubuhi, yani ukijisikia namna gani unaruka pale.
Poa.
Kiujumla eti ulipigwa picha akatumia huyo jamaa, ulipigwa picha na kuna kipindi si mapenzi yalikulia hapa katikati ukapostiwa si na Baba T au ndo uliposti, sijaelewa. Kati ya nyi wawili kuna mmoja alimposti mwenzie. Ule jamaa unaambiwa aliharisha siku hiyo, alitaka kuangusha ndege kwenye ocean huko chini Lebanon. Unaambiwa jamaa siku alivyoona picha imepostiwa sijui kwa Baba T au ni kwako, ule rafiki akamwambia, si nilikuambia hawa wanapasha viporo, hawa wanakulana, hawa wanakulana. Unaambia kwenye ndege usia, ndege inaenda hivi, ndege inaenda hivi, ndege inaenda, inaenda, inaenda. Watu wakaanza kwa jina la Baba na Mwana kwenye ndege, wote wakaanza kuomba maombi, maombi ya ghafla. Ndege anataka kuitupa kwenye Bahari Nyekundu huko. Mpaka lini haya mambo? Tutauana bure. Mwache Hanna Benta aishi maisha yake bwana. Ameamua kuonyesha kila kitu, kama ameamua kuanika huko YouTube na nikinya na nikisha kunya nachukua kitambaa changu nafuta hivi napiga perfume kidogo naenda nikifika jikoni. Hayo ni maisha yake amependa. But Hanna Benta, punguza wema kwa marafiki. Hanna Benta iwinja, mimi nakuambia kwa lugha kwetu kama Wajaluo, iwinja Hanna Benta, punguza marafiki. Kama hawakusaidii kitu, wachana nao, punguza, kitakuramba. Ni bora uwe na maadui, unajua kabisa Sheri Gabriela na Tiffah hawaelewani, lakini kikitokea kitu cha maana, trust me, huyu Tiffah atatoka kimbikimbi mahali, atafunga saluni yake, atakuja kumwangalia mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake wa zamani. Always maadui huwa wana surprise watu.